Walimu wa sekondari ya msingi JSS wamesitisha huduma za masomo maeneo tofauti nchini wakilalamikia mazingira mabovu na mishahara duni. Aidha, walimu hao wamedokeza kuwa uhaba wa walimu umefanya vigumu wao kufanikisha mtaala wa JSS, wakiapa kutorejea kazini hadi pale matakwa yao yatakaposikizwa.
Huku shule zikifunguliwa rasmi baada ya kusitishwa kwa muda wa wiki moja kufuatia mafuriko nchini, masomo ya sekondari ya msingi JSS yamo taabani baada ya walimu wa JSS kushikilia kuwa wataendelea na maandamano hadi serikali itakaposhughulikia matakwa yao kikamilifu.
Walimu wa JSS wanatumiwa vibaya. Tuliingia internship tukaambiwa ni ya mwaka moja, ikaongezewa, na bado hao walimu ambao inaongezewa wanapata 17,000 ambayo hata kununua chakula yenyewe ni shida.
Walimu kutoka kaunti ya Isiolo vilevile wamefanya maandamano na kupiga kambi nje ya afisi ya mkurugenzi wa TSC wakishikilia kuwa tume hiyo inapaswa kutii amri iliyotolewa na mahakama. Walimu hao wamesema kuwa wameipa tume ya TSC siku 2 kufuata agizo la mahakama, la sivyo watafungua kesi ya kuidharau mahakama dhidi ya tume hiyo.
Case. Sisi tunataka wa employ the intern teachers permanent and pensionable. This is easy request. Hii ni kitu ile iko pale and they must obey the court order. Failure to that, sisi tutakusanya hapa tena tukuja hapa to apply contempt of the court. Ndio Nancy Macharia aende ashikwe hadharani mchana. And the contempt of the court ni milioni 10.
Walimu kutoka kaunti ya Embu vilevile waliandaa maandamano wakitaka tume ya huduma ya walimu TSC kutii maagizo ya mahakama ambayo yalitaja pendekezo la TSC la kuajiri walimu kwa mkataba mfupi kinyume cha sheria. Walimu hao wanasema licha ya agizo hili, tume hiyo imeendelea na zoezi hilo, jambo ambalo linakiuka haki zao. Shamila Baraza, Look Up TV.